Asante sana kwa kuendelea kusalia Habari Kwanza, na shukrani kama umeifanya Habari Kwanza kuwa sehemu yako ya kujipatia habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Kama tunavyotambua, sote tunaelekea katika msimu mpya wa NBC Premier League wa mwaka 2022 2023. Mtazamaji wa Habari Kwanza, hapa nimekuandalia maingizo mapya 10 ama wachezaji wapya 10 wanaotokea nje ya nchi ya Tanzania ambao ni hatari katika ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa 2022 2023. Nitakwenda kutajia majina yote 10, wanatokea katika vilabu gani na kwa nini nakwambia ya kuwa ni wachezaji hatari. Mambo hayo yote nitakwenda kukuwekea hapa. Mchezaji nambari 10 ni Dario Frederico. Huyu ni mchezaji wa klabu ya Singida United. Amecheza mechi yake ya kwanza siku ya jana dhidi ya klabu ya Zanaco katika Singida Big Day. Mchezaji huyu ni raia wa huko Brazil, ila pia amezaliwa maeneo ya Sao Paulo huko katika mji wa Brazil. Vilabu ambavyo ameshawahi kuvichezea ni klabu ya Lija pamoja na klabu ya Daegu. Mchezaji mwingine ni BMS Corno. Huyu pia ni kiungo hatari kabisa anayechezea klabu ya Singida Big Stars. Unaweza ukashangaa, mchezaji nambari 10 ni kutokea Singida Big Stars, mchezaji namba 9 pia ni kutokea Singida Big Stars, wakati watu hawa walikuwa wameshuka daraja. Ndiyo, Singida Big Stars wamefanya usajili wa majina makubwa kweli kweli, ikiwemo BMS Corno ambaye pia ni mchezaji ambaye anatokea nje ya nchi. Kiwango chake kimeonekana jana katika mechi dhidi ya Zanaco, na watu mbalimbali wanamsifu na kusema ya kuwa huenda akawa ni mchezaji hatari katika ligi ya NBC Premier League mwaka 2022 2023. Mchezaji nambari 8 ni Ali Ahamada. Huyu ni kipa mpya wa klabu ya Azam. Baada ya Azam kusumbuliwa na tatizo la golikipa, walimpata Ali Ahamada, ni mwananchi wa huko Komoro. Ali Ahamada amewahi kuvichezea vilabu mbalimbali vikubwa huko Ulaya. Asili yake kabisa ni Mfaransa. Vilabu ambavyo alishawahi kuvichezea ikiwemo klabu ya Brann, Kongsvinger pamoja na klabu ya Toulouse ya huko Ufaransa. Hii ni moja kati ya klabu ambayo ilimpa umaarufu sana Ali Ahamada, na nadhani ni moja kati ya makipa expensive sana katika ligi kuu soka Tanzania bara, ukiachana na Aishi Manula pamoja na Djigui Diarra. Nambari 7 nadhani jina lake halitokuwa geni masikioni mwako, Nelson Okwa. Huyu ni mchezaji wa zamani wa klabu ya Rivers United ambaye hivi majuzi amesajiliwa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ni moja kati ya majina ambayo watu wanasema ni majina hatari katika ligi kuu soka Tanzania bara. Mchezaji nambari 10 alikuwa ni Singida Big Stars, namba 9 Singida Big Stars, nambari 8 alikuwa ni kipa wa Azam, ila nambari 7 ni Nelson Okwa. Mchezaji nambari 6 ni Lazarus Kambole. Huyu ni mmoja kati ya mchezaji ambaye watu wengi walikuwa na shaka na kiwango chake mara baada ya kutokea katika klabu ya Kaizer Chiefs na kucheza mechi nyingi lakini kuambulia magoli mawili tu. Lazarus Kambole amewahi kuvichezea vilabu mbalimbali ikiwemo klabu ya Zesco United pamoja na klabu ya Kaizer Chiefs. Lakini Lazarus Kambole katika michezo ya pre-season ambayo ameicheza Dar es Salaam Young Africans hadi hivi sasa tayari amekwisha ibuka na bao moja. Mchezaji nambari 5 pia ni kutokea Dar es Salaam Young Africans, Loma Lisa. Huyu mchezaji huyu aliwahi kuwa katika kikosi bora cha Afrika miaka 2016. Hivyo ni jina kubwa mno. Anacheza katika nafasi ya fullback. Kwa hiyo ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans wana mbavu mbili ambazo ziko imara kweli kweli. Mbavu ya kulia ikishikiliwa na Juma Shabani, huku mbavu ya kushoto ikishikiliwa na Loma Lisa. Mchezaji nambari 4 ni Moses Phiri. Hili ni jina kubwa ambalo nadhani watu wengi mno wanamfahamu. Mchezaji mpya wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Amewahi kuchezea vilabu kama Zanaco. Asili yake amezaliwa huko Zambia katika mji wa Lusaka. Kwa hiyo Moses Phiri ni moja kati ya wachezaji hatari katika ligi hii mpya ambayo inakwenda kuanza 2022 2023. Mchezaji nambari 3 ni Gael Bigirimana. Huyu ni mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans. Unaweza kushangaa kwa nini nimemweka katika nafasi ya tatu, lakini Gael Bigirimana amewahi kuvichezea vilabu kama Newcastle United ya huko England. Nadhani watu wengi wanaifahamu klabu hii.
Moja kati ya vilabu vingine ambavyo Bigirimana amewahi kuvichezea ni klabu ya Hibernian. Hii ni moja kati ya klabu inayopatikana huko pia Uingereza. Klabu ya Glentoran pia ni moja kati ya klabu ambaye Gael Bigirimana, kiungo wa Dar es Salaam Young Africans, aliwahi kuvichezea. Mchezaji nambari 2 ni Augustine Okrah. Augustine Okrah amewahi kuvichezea vilabu mbalimbali kama Asante Kotoko, lakini hivi sasa ni mchezaji wa Dar es Salaam, namaanisha Simba Sports Club, ila asili yake ni raia wa huko nchini Ghana. Nambari 1, guess what, ni mchezaji ambaye usajili wake nadhani uliteka masikio ya watu wengi katika ligi ya NBC Premier League, na nadhani hadi hivi sasa ndiyo mchezaji aliyesajiliwa kwa fedha kubwa takriban milioni 200. Stephane Aziz Ki, mchezaji kutokea katika klabu ya ASEC Mimosas, mchezaji ambaye aliwafunga Simba Sports Club mabao mawili. Asili yake kabisa amezaliwa huko nchini Burkina Faso. Kwa hiyo mchezaji Stephane Aziz Ki ana uzoefu na michuano ya CAF Confederation Cup pamoja na CAF Champions League. Msimu uliopita timu yake ASEC Mimosas, yeye ndo alikuwa moja kati ya wachezaji bora katika timu hiyo, ukiachana na wachezaji wengine ambao walielekea katika vilabu vya huko Ujerumani. Lakini Stephane Aziz Ki ndo mchezaji mkubwa ambaye amepewa jina kubwa, lakini bado hatujajua performance yake ndani ya Yanga itakuwaje. Lakini hadi hivi sasa huko Avic Town katika mechi za kirafiki Stephane Aziz Ki tayari ana goli moja. Endelea kusalia Habari Kwanza kwa ajili ya habari mbalimbali za kimichezo na burudani.